69 Sports, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa. Siku ya jana mnyama ametakata katika uwanja wake wa nyumbani. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa soka nchini kwetu Tanzania, Isike Fred, mwandamizi kongwe. Habari yako kaka?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Safi, mzima.
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema sana.
Hatimaye mnyama jana dakika za jioni kabisa amevuna alama zote tatu muhimu katika uwanja wake wa nyumbani. Namna ambavyo walivyocheza Simba wanaleta matumaini kuelekea katika michezo inayofuata.
Matumaini kwa namna Simba alivyocheza, matumaini ni finyu sana. Matumaini ni finyu kupita kiasi. Simba amepata matokeo, hongera kwao, lakini Simba kwenye namna alivyopata matokeo haitoi picha kubwa kama hii ndio klabu inayotaka robo fainali ya shirikisho barani Afrika, haitoi picha hii ndio klabu inayotaka nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini pia haina nuru kwamba hii ndio klabu inataka kufika fainali ambayo Yanga alifika miaka miwili, na hii ndio klabu inataka kufanya historia kuleta kombe katika ardhi ya Tanzania. Hauoni inavyocheza Simba ina kama unaweza kusema Simba ina utapia mlo uwanjani. Simba ni kama ina kiriba tumbo. Simba haina afya. Simba ina mdororo wa uwezo kwenye uwanja. Wamepata matokeo katika picha ambayo ndio unajua ndio level ya Afrika. Simba wanajua namna ya kupata matokeo, lakini utakuwa na siku zote hivyo uwanjani. Mechi inayofuata utakuwa na siku kama hiyo. Robo finali utacheza kama hivyo na utapata matokeo. Nusu finali itachezwa hivyo. Kumbuka haya ni mashindano ambayo watu kama RS Berkane wanajua namna ya kucheza. Wanajua kukutana na watu wenye daraja hilo, unajua nini wanachofanya. USM Alger wanajua namna wanachokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi, hongera kwa klabu ya Simba pekee ni kupata alama tatu. Kwangu mimi jana Simba angekosa alama wala nisingeshangaa. Kwa kile kiwango finyu, hakika Simba kwa bora uwanjani. Zipo nyakati tuliwasifia Simba, lakini kwa mimi hapa kwa hii michezo mitatu mpaka sasa ya shirikisho na napeleka kidole kwa Fadlu Davids. Ile sio Simba ya kutaka kuchukua ubingwa barani Afrika.
Ndio.
Sio kabisa hiyo. Namna inavyocheza Simba iko down, iko slow mo. Simba ni wapole, yani Simba kama po ugenini. Simba ni kama mtoto wa kambo uwanjani.
Ndio.
Uwaoni wakitaka mchezo umalizike. Haina maana kwamba Watunisia walikuwa bora sana. Watunisia ndio walicheza na watu wanne nyuma, watu watano katikati na mtu mmoja mbele, wakiwa na maana kwamba walikuja kwa mpango mkakati wa kupata sare tu ili wakienda ugenini nyumbani kwao watafute alama tatu wawe na alama nne.
Nyumbani. Ugenini.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Mpango ambao Simba ndio waliruhusu utokee. Kipindi cha kwanza Simba ameanza game azifu, Simba ametoka kitambaa cheupe asubuhi. Ni kama alikesha kwenye party fulani. Wachezaji ni wavivu, wachezaji ni wazito, hawafanyi maamuzi kwenye wakati mwafaka na vitu kama vile pale. Kwa hiyo kwangu mimi sikuridhishwa na kiwango cha klabu ya Simba, nasema wazi kama ambavyo nilisema sijaridhishwa na kiwango cha Yanga pale DR Congo.
Ndio.
Wamepata matokeo klabu ya Simba goli 2-1, lakini matokeo ambayo hata wao wenyewe yanawasuta namna walivyocheza. Mashabiki wa klabu ya Simba wana furaha kubwa, wanachama wana muhaho wa furaha, lakini ukiwakilisia kwenye dakika 90 kiufundi Simba hawakuonyesha ubora wao, lakini ubora anapata matokeo alama tatu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wana nafasi ya kujivuna, wana alama tatu, lakini kuna mambo lazima warekebishe, kwa sababu robo fainali ya shirikisho barani Afrika au utakutana na Mtunisia hivi, utakutana na watu ambao wameng'ata meno, mtu ameng'ata shuka, umeelewa? Haitakuwa vile kama kweli wana ndoto kumpelekea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kombe na sio medali pale Ikulu, basi Simba ya Fadlu either ifanye marekebisho makubwa kwenye usajili wa dirisha dogo, ama kuna wachezaji wazaliwe upya. Bila ya hivyo sitashangaa kuiona Simba ikisha robo finali shirikisho, lakini kwangu mimi Simba watahitaji adhabu kubwa kama tushia shirikisho hatua robo finali.
Mpaka sasa ukilitazama kundi la Simba, wale majiant wana alama 6-6.
Naam, ndio.
Simba ana 6, Constantine ana 6, Bravos ana 6, Uifaxien ana 0, ana kalai.
Constantine. Ndio. Ndo ana alama, ana karai.
Ni kundi jepesi, kundi la kiume, kundi tasa. Fadlu afanye nini ili mradi aweze kuingia robo fainali?
Sports Lady, ile ni kundi rafiki kwa klabu ya Simba. Naogopa kutumia neno rahisi kwa sababu ni mpira, lakini ni kundi rafiki kwa klabu ya Simba. Klabu nambari 7 barani Afrika. Unaniambiaje una struggle kwenye mpira namna hiyo?
Tuvichukue vilabu sita vilivyo juu ya klabu ya Simba alafu vicheze na hii hawa Tunisia, utaona jinsi ambavyo kuna daraja la tofauti. Ukienda kwa National Al angempasua tu huyu Tunisia. Ukienda kwa Mamelodi, Express de Tunis, klabu ambazo sita ziko juu ya klabu ya Simba jana zingeshinda ule mchezo. Sina maana na wadhalili wa Tunisia, bila shaka Tunisia walikuwa jana walikuwa na ubora, lakini ubora wa Tunisia umeonekana kwa udhaifu wa Simba. Mashindano haya kama Simba hana ubavu wa kufika nusu fainali shirikisho barani Afrika, kuna watu inabidi waondoke, kuna watu inabidi wapishe nafasi za watu wengine. Klabu bingwa mnaishia robo finali, tunapigia makofi. Shirikisho mnaishia robo finali, wakati Yanga ikiwa inakuja kwa mara ya kwanza kwenye level hizo ilikuwa inafika fainali. Tafasiri ni mashindano ambayo kama uko kwenye top 10 barani Afrika kwa vilabu vinafika 500 sijui ngapi, haitakiwi uishie hatua ya makundi, utakiwa kuishia robo finali. Simba hakuna mswali mtume wala mpiga kengele ya kanisa. Simba anatakiwa aende mbele, Simba anatakiwa ainue game yake, Simba anatakiwa awe serious na hichi kitu. Hawako serious by the way. Ukimtizama Mavambo wa mechi ya jana na Mavambo wa mechi ya pili, unajua Mavambo kaenda wapi? Ukimtizama Joshua Mutale unajiuliza kwa nini Chasambi acheze? Kwa nini Edwin Balua aanze? Ukimtizama Ahoua unajiuliza lini atainua game yake. Kwangu mimi Simba kama ana uwezo wa kumsajili Chama dirisha dogo msajili.
Chama
kama ana uwezo wa kumpata, kama ana uwezo wa kumpata, ama umwazime kwa Yanga hata michezo kadhaa tu yeye ya mashindano haya, Chama tu uone vitu vinavyoenda kutokea.
arudi ndani ya Simba,
Ahoua ni kijana mdogo, mimi napenda kuona anavyocheza, lakini haya ni mashindano ya wanaume, haya mashindano ya watu wakubwa, na kama una umri mdogo upo Simba, maana yake wewe ni mkubwa. Hatuwezi tukakuonea huruma kwa sababu ya umri wako. No, wewe umevaa jezi ya Simba, umevaa jezi nambari 10. Wakati Vinicius Junior anacheza Madrid, hakuambiwa wewe ni mtoto, aliambiwa hii ni Madrid, wewe ni mkubwa, wewe ni Galactico, wewe duniani ndio kujua ni nani. Hatutakuhurumia kwa umri wako na hatutakusamehe kwa umri wako. Ibebe Madrid, haibebe Vinicius Madrid. Mbappe akiwa mdogo ibebe Ufaransa kwenye kombe la dunia, si ndio? Jack Wilshere akiwa Arsenal akiwa mdogo miaka 16 alikuwa anabeba Arsenal. Umri wa Ahoua, uzoefu alipotoka sio kigezo cha kumhurumia. Hii ni Simba inahitaji kuweka daraja lake la Afrika, lazima Ahoua aibebe Simba. Nataka hataki, hawezi, basi kuna watu waje wafanye ile kazi. Ameondoka Saido Ntibazonkiza msimu uliopita akiwa ni miongoni mwa washambuliaji bora ama watu wenye namba bora kwenye ufungaji kwa klabu ya Simba, akiwa ni mtu mzima, si ndio, senior kabisa. Clatous Chama ameondoka akiwa kafanya kila kitu yeye. Simba na Yanga hawana muda wa kukusubiri. Clement Mzize Yanga hahesabiwi kama mtoto mdogo, anahesabiwa ni mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Umri ni swala lako lingine. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna watu lazima waboreshe game zao, wachezaji wengi tu kwenye klabu ya Simba. Sifurahishwi na Che Fondoh Malone anavyocheza. Malone, kuna namna Simba anamuonea aibu kumwambia. Ngoja sisi tumwambie.
Ndio.
Tunamwambiaje? Hii ni Simba, haya ni mashindano ya Afrika. Hakuna striker ambaye atakuacha ufanye makosa mara mbili asikuadhibu. Jana akafanya kosa la kwanza tu, Mwarabu kaenda kwenye nyavu. Lakini kwenye ligi kuu labda watu wangekosa. Haya ni mashindano ya Afrika my brother. Haya ni mashindano ya Afrika my sister. Lazima Che Fondoh Malone kama beki kiongozi lazima ainue game yake. Inashangaza mechi iliyopita Abdulrazak Hamza kaikosti Simba. Nafasi gani? Nafasi ya ulinzi. Leo tena jana unaona tena Che Malone anaikosti klabu ya Simba. Tafasiri tangu ameondoka Inonga, Che Fondoh Malone amejihisi hana mtu wa kumpeleka bench. Yeye anachoamini ataanza yeye, alafu atapewa mtu aidha Chamou Karaboue ama Abdulrazak Hamza. Hii sasa inamfanya mabega yake yaende juu, inamfanya acheze uwanjani akiwa na ego, inamfanya acheze uwanjani akiwa hajali chochote. Anafanya makosa ambayo mimi naamini kwa washambuliaji wa daraja la Afrika ataigharimu Simba mara moja, mara mbili, mara tatu, kama ambavyo Hamza anavyocheza. Kuna muda unamuona Hamza anacheza zifu, yeye hana mtu mwingine ambaye anamzunguka nyuma yake, lakini ni mshindano wa Afrika. Kama Pamba hata ya Afrika, kama Pamba kwenye ligi kuadhibu na Mungu haikuadhibu, sijui KMC kuadhibu, Afrika unaadhibiwa, na ndicho tulichokiona kwenye michezo miwili, mechi ya Simba na Yanga, Kijeri kajifunga. Kuna makosa anafanya na safu ya ulinzi klabu ya Simba, it's okay, ni ya kibinadamu, lakini lazima ukiitwa mchezaji wa Simba unacheza kikosi cha kwanza, fasiri yake ni kwamba wewe ni daraja A kwenye mpira wa nchi yetu.
Joshua Mutale.
Naam, Budo.
Budo ameimbwa sana. Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Ndani tayari limefunguliwa siku ya jana.
Naam.
Unamuona akisurvive ndani ya kikosi cha Simba namna ambavyo wanavyocheza hivi sasa?
Joshua Mutale Budo, nafikiri ameathiriwa na propaganda za Simba na Yanga.
Wakati anakuja unajua alikuwa anaondoka Chama Mzambia, anaingia Mzambia mwingine. Kwa hiyo alitengenezwa kuitwa ni mfalme mpya kutoka taifa la Zambia. Ile ilimpeleka ikampa nafasi ya juu, lakini pia mashabiki walikuwa wanamuimba sana. Hata mimi nilikuwa naamini Joshua Mutale ndo mwokozi wa kwanza anaingia klabu ya Simba kwa wachezaji wa kigeni, lakini naamini huyu ameondoka Zambia kwa mchezaji wa kawaida, sio wa daraja la kutisha hivyo, lakini amekuja Simba hajainua game yake kutoka kwenye level ya Simba. Ana struggle hapa katikati majeraha, lakini saikolojia haijakaa sawa, lakini pia hajajipata mwenyewe kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ukiniambia wachezaji ambao klabu ya Simba kigeni atakiwa uipunguze, basi nakutajia Joshua Mutale mmoja wapo. Jana ameingia amedhihirisha ni mchezaji ambaye bado hajiamini, confidence iko down kabisa, lakini pia uwezo wake, I mean performance yake haiko vizuri. Inawezekana daraja lake, class yake ni kubwa, kwa sababu kama amepata kuitwa kwa timu ya taifa ya Zambia, tafadhali daraja ile class yake inatosha, lakini performance, ule uwezo, ufanisi uwanjani hautoshi. Na klabu ya Simba inaweza kumsubiri Chasambi, lakini sio Joshua Mutale. Klabu ya Simba inaweza kumsubiri Balua, lakini sio Mukwala. Klabu ya Simba inaweza kumsubiri mtu mwingine labda akagoma, lakini sio Mavambo. Kuna nafasi lazima game ya wachezaji wa Simba, yani hii sio option, hii ni amri, ni shuruti, ni lazima watii amri bila shuruti. Wachezaji wa Simba wainue game yao. Haya ni mashindano ya vilabu barani Afrika, hatua shirikisho. Nikwambie kitu kibaya kwa Simba na kwa mpira wa Tanzania, pointi zinazokusanywa na timu ikiwa shirikisho na pointi zinazokusanywa na klabu ambayo iko klabu bingwa ni tofauti. Kama Simba ataishia hapa au atakwenda robo finali ataishia, pointi ni chache, tunataka tulinde zile alama 4. Yanga hali yake ni ile, unatimaji cha maji, hatujui mgeni atapona mgeni ataondoka, hatujui si Yanga tupeleke India Apollo, hatujui tupeleke Muhimbili. Sasa kama yule mtu ambaye kwa klabu bingwa ambaye ni Yanga alitakiwa tu akusanye alama za kutunza zile timu 4 barani Afrika, si ndio? Hali yake ni ile pale. Huyu Simba ambaye kwa shirikisho ambaye alama zake ni nusu, iko hivi. Tafasiri ukifanya masiara utajikuta taifa kama la Angola, mataifa mengine yako chini yetu yanachukua nafasi ya timu ya vilabu vinne kiutani utani tu. Lazima tuambie ukweli mastaa wa Simba na mastaa wa Yanga, sio kweli hawako kwenye makundi magumu ya kiwango hicho. Simba hii ni shirikisho, hakuna klabu ambayo inamsogelea pale. Simba alitakiwa anang'ata watoto wote wale, lakini huyu ni ball, ana alama 6, haiko sehemu mbaya, hongera, lakini kiwango chao ni duni.